Wanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa Mobetto kamtetemesha mpaka Zamaradi Mketema.
Okay.
Kuonekana kwamba sasa hivi Marekani bwana, design kama anaidunda tu kama yuko Mbagala ndani ndani kule.
Kama anakwambia Marekani ushagezoea kama Mbagala, kwenda na kurudi tu, yani yenyewe uniambie chochote kuhusiana na Marekani. Eh?
Alafu anakuambia kwamba ninavyoenda na kurudi spendi is local flights, anapanda business class.
Anapanda business class. Okay. Huyo ni Lukamba. Kwa Marekani ushagezoea sana, ni maana yake ndo hunipotezi mimi.
Unipoteze.
Kweli?
Sasa ndio kipindi kile anaonekana mara sijui yuko peke yake mtaani tu anadunda.
Anatembea tembea. Marekani kabisa ndugu yangu nafikiri usipotee kweli. Eh? Kwa tu anapotea tu.
Arisha imaliza. Unajua hata Dar es Salaam mtu unaweza ukapelekwa maeneo mengine ambayo hujawahi kufika na umezaliwa hapa.
Je, kufika.
Una miaka mpaka 40 lakini mtu akakupeleka sasa wapi huku?
Tena sana tu. Unasema sawa. Mwanangu, mtaa mbona hapa zuri sana huko. Sija kufika huko.
Wapi huku mwanangu, sijawahi kufika huku.
Nasema tu yani wala wakina Lom Jones au wakina Lukamba wanafikiaga sehemu labda kama ni sehemu zile ambazo sehemu fresh nini ushapazoea ushapa, lakini ukisema kama uanze utembee chocho kwa chocho kama mhuni wa mle mle ndani, yani mimi ni wa hapa hapa. Unajua kuna wale, unajua kuna mtu umezaliwa Dar lakini bado wewe ni mstaarabu.
Bodi hiyo hiyo.
Kuna mtu tena mwanaharakati wa mtaani. Sasa wale madalali wale nyumba kwa nyumba, chumba kipo hapa nini? Ah, ogopa wale watu. Wewe ndo unaijua. Yaani usio kama mimi naijua. Yaani kama mimi mtaa naujua vizuri mno. Ndalali kusema nakuta vipi kuna chumba hapa? Ah, hii nyumba mzee fulani, wale ukuta mpaka unajua na nyumba hii ni ya nani. Sasa kuna wapo wa Marekani wa hivyo ambao unajua ili gorofa lilijengwa fulani, yule mzee bana alijenga hapa, alifariki, mtoto wake amelisi. Ah, wewe sawa. Kwa sababu yule mtoto hii jumba hili. Alafu hii hapa nyumba, yani anakuwa anajua ndani, yani hiyo ndio sasa kusema kwamba yes. Lakini mtu yupo hapa Dar lakini hajui hii nyumba ni ya nani. Hajui chochote. Lakini kuna mtu ambaye anazijua hadi hizi nyumba ni za nani.
Kwa hiyo Lukamba unaweza ukasema sentence yake kidogo ilikuwa haina weledi
Haiwezi kwamba kama Marekani anaijua kiundani zaidi kama Mbagala hamna.
kama Mbagala.
Kuna Mbagala unakuwa unajua kwamba sio kwa mzee fulani yule mzee ambaye anauzaga nanasi kipindi kile. Ah, okay. Da mwanangu.
Sasa mle Marekani unajua hata ile ghorofa ni la nani?
Hata hujui yani, unaona tu majengo tu, hoteli, okay. Bonge la hoteli kali sana. Sasa ushaga pita labda hata mara mbili, mara tatu, mara nne, ushapaka, lakini sasa hujui yani hata kusema kwamba shuka sasa hapo ingie mtaani. Uanze kuzura zura tu pite pite, unapoteana.
Zamaradi bwana, baada ya kuona ile video ya Hamisa Mobetto bwana, ameiposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa katika harakati zake za hapa na pale mtaani huko Marekani. Tuangalie jamani hiyo video. Baada ya kuangalia, Zamaradi akaja akasema tupumzishe kidogo mdogo wangu, tumechoka.
Tumechoka mambo mengi. Unatutisha jamani. Unakula bata mama, hatari sana. Tanzania ni wewe tu yani sasa hivi.
Tupumzishe.
Anakuwa anaangalia nani mwingine alikuwa amekuja Marekani juzi kati hapa. Naona mimi nitakuwa nawakimbiza mimi peke yangu sasa hivi yani. Hakuna mwingine ambaye amekuja Marekani hivi karibuni. Wakina Mlalavu wote walikuwa zao kwa Matakei, si mara sivyo kwa miko Spain nini. Lakini Hamisa yuko zake kwenye mikakati ya kipesa zaidi nchini Marekani, anafanya harakati na biashara, mambo ya business.
Mwingine anasema kwamba jamani, angalau hata tukalambe glucose kwa kweli.
Okay.
Jamaa mwingine akaja akasema kwamba mambo unaoyafanya Hamisa sikufichi, na kaukiwa na mate, na waza nitoke vipi, maana nauli tu ya hapo Coco Beach mtihani. Sasa sijui itakuwaje kufika mpaka huko, kwamba nauli ya kutoka hapo alipokwenda Coco Beach kwenda kurubani na nini, kwenda kula burudani na nini, upepo wa bahari ni changamoto.
Okay. Changamoto. Okay.
Je, kutoka hapo alipokwenda Marekani?
Ni hatari sana. Maisha zinatofautiana levels and levels. Tunatofautiana maisha. Kwa hiyo wewe rizika kwa kile ambacho unakipata, furahia maisha, maisha mengine yaendelee kama kawaida. Kwa hiyo kusema kwamba na mimi niwe kama Hamisa, kazi
Hamisa Mobetto akaja akamjibu Zamaradi Mketeba kwa kumwambia kwamba ila dada Zama.
imeanza. Imeanza naye dada Zama jamani.
Mwingine anasema kwamba msalimie Beyonce huko.
Ukikutana naye
Jamani, zamani sisi watu wa mikoani, mtu alikuwa akija Dar es Salaam unamwambia kama zamani sasa, kama sasa hivi labda yupo Diamond Platnumz.
Okay.
Sasa mwanangu kamsalimie Diamond mwanangu. Alafu wale wenyewe walikuwa wanakubali, haina shida.
Zimefika.
Kila siku wanatembea kwa miguu kila siku.
Tunakutana nao wao sana, yani wana maisha magumu wale. Yaani msione kwenye mavideo haya ni mimi nakutana nao. Kuna siku moja kutana na mwenda kula mihogo na chumvi. Sema mambo vipi?
Piga story.
Sasa kawaida mwanangu, sio Tanzania. Mshikaji anaishi poa sana na washikaji. Wakati Mondi kumuona ni changamoto kama Lava Lava akamwambia mimi boss tukumuona kwa ni changamoto sana. Alafu yuko pale pale lakini kumuona boss Jesa mtaani na kwaje?
Changamoto.
Au sometimes magari tujaza kwa ndofunga kamba.
Huyo mwingine sasa kwamba Hamisa nakupendaga sana. Jina lako nimempa mjukuu wangu, karibia kwetu Ruvuma, huna mambo mengi Hamisa.
Okay. Kwamba jina la kwa maana yake ni mama mpaka ana binti, si ni kijana ameshapata na mtoto.
Hamisa amempa mjukuu wake. Alafu ile kwa huyu manake ni bibi.
Ni bibi ya.
Mtoto wake amezaa, akamwambia huyu mtoto anaitwa Hamisa.
Wanamfuatilia Hamisa. Kwa maana yake inaonekana Instagram kuna kila aina umri watu umri umeenda lakini
Na sema ni bibi kabisa baba.
hatari sana umri umeenda.
Sawa.
Yaani ni kama sio bibi huyu ni mama. Nasema tuna wale ambao wanawake kupata kuzaa mapema kama kina Kajala hivi.
Lakini umri wake umeenda.
Ya, umri wako umeenda, sio mdo, yani mama. Yaani mimi siwezi kumuita bibi huyu, ni mama. Kwa sababu bibi naweza kulinganisha, wewe nikiambia bibi naweza kulinganisha bibi yangu alivyo. Sasa bibi yangu mbona kaenda sana tofauti na huyu. Kwa inabaki tu kwa mama.
Huyu halingani na Kajala wala Zari.
Yeah, sijajua sasa.
Huyu ni mkubwa.
Unajua maisha pia yanasababishaga mtu kuonekana. Unaweza kulinganisha maisha ya Zari unakuta yako tofauti. Anaishi vizuri.
Kwa hiyo unakuta halingani na Zari.
Mtu analingana Zari ya.
Jamani mjinga sana. Huyo sasa kwamba mbona mapema sana Zamaradi mpaka useme kwamba Hamisa tupumzishe.
Mambo ni mengi.
Sasa kwamba good body my sister, shape lako nimelipenda. Kwa sababu kwamba usife moyo, one day yes utajikuta katikati ya Washington. Amemjibu yule aliyesema kwamba sina hata nauli ya kwenda Coco Beach.
Okay.
Kwa sababu kwamba Zamaradi, let her shine cause alinyanyasika sana. Sema Mungu tu ni fundi wa yote. Abarikiwe sana kwa kweli.
Okay.
Hamisa
Alinyanyasika sana kipindi cha nyuma, aliteseka sana, alifedheshwa. Lakini sasa hivi bana mambo yameanza kuwa mazuri. Kwa Mwenyezi Mungu amemwezesha Hamisa, anakula burudani, anakula kila kitu anachokitaka. Sasa hivi mambo kwake ni mazuri sana.
nakupenda sana Hamisa wake. Kwa sababu kwamba tupate nguvu ya kupumua jamani, walau atupumzishe.
Okay.
Hizo ni baadhi ya comments za watu ambao bwana amejitokeza hapa baada ya Zamaradi kuwa amesema Hamisa atupumzishe kidogo, kwa sababu moto ambao anatupelekea si wa nchi hii, akiwa huko Marekani.
Sawa.
Kwa comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.